Anauliza muulizaji, je, kuna saumu maalumu ya Israa na Miiraji, yani mwezi 27 Rajab? Aljawab, bismillahi rrahmani rrahim. As-sawmu minhu ma huwa wajibun wa minhu ma huwa masnunun wa minhu ma huwa mamnu'. Saumu taban, ziko funga ambazo zimewajibishwa na ziko funga ambazo zimesuniwa, yani ni sunna kuzifunga, na ziko funga ambazo zimekatazwa. Bila shaka somo za wajib zinajulikana kama vile mathalan kufunga mwezi wa Ramadhan, fasiyamu ramadhana min asiyami alwajibi, kufunga Ramadhani ni katika miongoni mwa funga za wajib. Wa siyamu nudhuri walkafarati, na funga za nadhiri na pia funga za kafara, kama vile kafara ya kiapo na mfano wa kafara hizo katika upande wa funga ya aina hiyo. Na ziko sunna katika funga ambazo kama vile siyamu yaumi lithnaini wal khamis, kufunga Jumatatu na Alhamisi ni sunna. Wa yusannu aidan siyamu ayami albaydhi, pia ni sunna kufunga masiku meupe katikati ya mwezi 13, 14, 15 kwa kauli iliyokuwa mashuhuri zaidi. Na ziko nyingine nyingine mbalimbali katika sunna ambazo zimethibiti kama vile kufunga mwezi wa Shaaban, kufunga sita za Shawwal na nyinginezo. Na ziko funga ambazo zimekatazwa kama vile kufunga siku ya Idi, Eid al-Fitri au Eid al-Adha. Na pia kuna siku ya shaka ambayo inakuwa inatazamiwa, pengine itakuwa ni mwanzo wa Ramadhani au itakuwa ni mwisho wa Shawwal, haijulikani, na mfano wa hayo katika aina za funga ambazo zimekatazwa katika Uislamu. Amma siyamu au takhsisu yaumi al-Isra'i wal-Mi'raj bisiyami falam yarid fihi shay'un an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam bi annahu samahu au amara bihi au istahsanahu wastahabbahu. Ama kuhusu kufunga Israa na Miiraji haikuja katika sunna, haikupokelewa kutoka kwa Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam kwamba yeye alikuwa akifunga mathalan, haikupokelewa hivyo, wala kupokelewa kwamba alikuwa anahimiza watu wafunge au aliamrisha au alipendekeza kufungwa siku hiyo. Hakuna katika sunna swaumu ya Israa na Miiraji. Kwa hivyo haikatazwi mtu kufunga saumu ya khiyari, nafila, sunna ya khiyari. Mfano akiamua kufunga mwenyewe katika mwezi wa Rajab kwa nia ya kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ay an-nafilatul mutlaqa, kufunga sunna iliyokuwa nia ya uhuru, ya kuachiwa kwa jumla, si ya kuhusisha siku maalumu, basi na afanye. Lakini kusema kwamba leo ndio siku ya Israa ndio wafunge somo hiyo katika sheria haikuja. Kwa hivyo akifunga kwa nia njema atapata malipo yake mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ama akisema kwamba mtume alifunga Israa na Miiraji au aliamrisha kufunga Israa na Miiraji, hiyo itakuwa ni kauli yake mwenyewe na wala si sunna ya kufuatwa, bali mtu akifunga afunge kwa hiari yake mwenyewe. Na bila shaka katika miezi mitukufu, mwezi wa Dhulqa'da, mwezi wa Dhulhijja, mwezi wa Muharram na mwezi kama huu wa Rajab, hii ni miezi minne mitukufu. Qur'an imethibitisha hilo katika kauli Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema, inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum. Hakika idadi ya miezi mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala ni miezi 12 tokea alipoumba Allah mtukufu mbingu na ardhi. Miongoni mwayo hiyo 12 iko miezi minne mitukufu ambayo ndio hiyo tumehitaja sasa hivi, kuanzia Dhulqa'da, Dhulhijja, Muharram na mwezi wa Rajab, kwamba ndani ya miezi hii amali njema ni jambo zuri na linazidishwa malipo yake zaidi katika miezi hii minne. Kwa hivyo akifunga yeye sunna katika mwezi wa Rajab, afunge kwa nia ya sunna tu ya kutafuta kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na si yanuie kwamba nawaitu sauma Rajab au nawaitu sauma al-Isra.
Saumu ya namna hiyo haipo, yanuie tu funga ya sunna ya khiari ya kujikurubisha na kujipendezesha kwa Mola wake mtukufu. Hiyo ndio itakuwa njia sahihi katika kutekeleza jambo hilo ikiwa anataka kufunga. Wallahu ta'ala a'lam.